Na tunaenda kabisa sambamba kujifunza neno hili la Mungu, ambalo neno hili la Mungu sasa ndilo ambalo litakufanya kuwa ni mtu ambaye unajiandaa kwa ajili ya maisha yajayo. Mwanadamu anayeishi leo, mwanadamu ambaye anaishi katika uso wa dunia, ana majira yake ya kuishi, ana wakati wake mfupi sana wa kuishi katika ulimwengu tulio nao leo. Tunazo rekodi mbalimbali za mitume na manabii na hata ndugu yetu wa kwanza kabisa kuanzisha uzao mwanadamu katika dunia hii aitwaye Adamu. Wengi tunajua Adamu aliishi miaka 930 na mara baada ya maisha yake akalala, akapumzika, akalala pamoja na baba zake. Lakini tunazo habari kwa habari ya Ibrahim, tunazo habari kwa habari ya Sara mkewe. Kila mmoja aliishi kwa miaka iliyokusudiwa. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, kila mmoja aliishi kwa wakati ule kutimiza kusudi la Mungu ambalo Mungu aliliweka ndani yake, na kila mtu aliyemaliza wakati wake aliondoka katika uso wa nchi. Na hata wewe ambaye uko katika dunia hii leo, liko kusudi ambalo Mungu amelipanga juu ya maisha yako, na hilo kusudi ukilitimiza, utaondoka katika uso wa nchi, utaondoka katika dunia hii. Na kwa sababu hiyo leo imempendeza Mungu aje aseme na wewe jioni hiyo leo, kabla haujaondoka katika dunia hii. Yako yale ambayo Mungu anahitaji uyafanye kama wewe binafsi, na yako yale ambayo Mungu anahitaji afanye juu ya maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo, kuna wewe, lakini kuna nafasi ya Mungu juu ya maisha yako. Tunaposoma kwenye kitabu kile cha Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 17, tunajifunza juu ya kusikia na kutenda. Leo hii watu wengi wamekuwa ni wasikiaji. Kila mmoja ukimwambia kwa habari za Yesu anasema nimesikia sana, nimesikia sana habari hizo. Kila mmoja ameziongea, amezungumza kwamba Yesu ni nani, nimesikia sana habari hizo, lakini kukaa katika utendaji wa neno alilolisikia imekuwa ni ngumu sana. Leo hii Bwana anahitaji usikie tena, na kupitia kusikia kwako ufanye maamuzi yaliyo wazi, ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Kupitia maamuzi hayo yatakuhakikishia kwamba ni mahali gani ambako pekee utapaingia mara baada ya maisha haya ya duniani. Kitabu cha Warumi, msomaji wetu kusomea hapo, Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17. Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 17. Tunaona neno la Mungu linatueleza. Aidha, umesikia vitu vingi, umesikia mambo mengi, umesikia watu mbalimbali, lakini leo hii liko neno la Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Msomaji wetu anatusomea hapo Warumi sura ya 10 mstari wa 10 na mstari wa 17. Sura ya 10 mstari wa
Warumi sura ya 10 na mstari ule wa 17. Nitasoma neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Leo hii kuna watu wamesikia kwa habari za namna nyingi. Kuna watu ambao wanaamini uponyaji kupitia maji, wamesikia. Kuna watu ambao wanaamini uponyaji kupitia udongo, wamesikia. Kuna watu ambao wanaamini juu ya mafuta, kwamba nikikanyaga mafuta tu nitapona. Huyo mtu amesikia. Na kuna watu wanaamini juu ya chumvi ya upako, mtu huyo amesikia. Kuna mtu ambaye anaamini juu ya kitambaa cha upako, amesikia. Lakini kuna mtu ambaye anaamini juu ya vitu mbalimbali ambavyo vimeainishwa kwenye maeneo mbalimbali. Wengine wanaamini juu ya mazulia, kwamba nikikanyaga kwenye zulia hili tu ambao mtumishi wa Mungu ameketi nitapona. Vitu vyote hivi walivyovisikia wamejenga imani yao hapo. Kila mtu amejenga imani juu ya kile alichokisikia, lakini kusikia kwao kumeathiri maisha yao. Kusikia kwao kumewafanya wawe mbali na Mungu. Na ndio maana leo hii kuna watu ambao wameathirika namna hiyo kupitia maneno wanayoyasikia kwenye maeneo mbalimbali. Na ndio maana siku hii ya leo tunajifunza kitu cha muhimu sana na cha msingi sana.
Mwandishi wa kitabu cha Warumi Paulo mtume anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nataka nizungumze na wewe leo yale yote uliyoyasikia, yale yote ambayo umetega sikio yako ukayasikia na yakajenga imani ndani yako hapo. Kama imani haitokani na Kristo, kama imani haitokani na neno la Kristo, kila ulichokisikia kinaathiri moyo wako. Kila ulichokisikia kitakufanya kuenda kukaa jehanamu milele, kitakufanya kukaa mahali ambako si sehemu yako, si sehemu ambayo Mungu aliichagua kwa ajili yako. Na ndio maana sasa ni muhimu sana leo, ni muhimu sana leo kuweza kuelewa ya kwamba tumezisikia habari nyingi, tumesikia habari mbalimbali za mitume na manabii kila mahali wakihubiri habari njema na wakitumia vitu mbalimbali. Lakini nataka nikuambie leo, neno la Mungu halisaidiwi na chumvi. Neno la Mungu halisaidiwi na mafuta. Neno la Mungu halisaidiwi na maji. Neno la Mungu halisaidiwi na kitambaa. Neno la Mungu halisaidiwi na keki za upako. Neno la Mungu halisaidiwi na kitu chochote kile. Neno la Mungu linajitosheleza wenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana ni jambo la msingi sana leo kuweza kuelewa kitu gani ambacho umesikia. Mtu ambaye amesikia ambaye hana neno la Mungu ndani yake, mtu ambaye hajajenga imani ya Mungu ndani yake, baadhi ya wanyama mbalimbali ambao wanaogopeka katika ulimwengu wa mwili, ambao katika ulimwengu wa roho wa giza wanawatumia. Tunaweza kumwona bundi tu namna hiyo, akasema leo sijui kama nitaamka. Amesikia ile sauti yake tu, amesikia tu, amemwona bundi amekaa juu ya nyumba namna hiyo. Mwingine akasikia sauti ya paka analia kama mtoto namna hiyo, akasema leo sijui kitakuwaje leo hii. Anaanza kuwa na hofu, anaanza kujaa woga, anakuwa na mashaka, anaanza kuwaza sijui leo itakuwaje. Nataka nikwambie kwamba kusikia kumeathiri maisha ya wengi, na siku hii ya leo sasa Mungu anahitaji akutoe kwenye eneo hilo. Yale yote uliyoyasikia yaliyobatili, ama anafanya kuwa mbali na Mungu, ama anafanya kuwa na mashaka. Wengine wamesikia shuhuda mbalimbali za watu ambao walikuwa mahali fulani, walitumika aidha kwenye ufalme wa giza, wakajawa na mashaka, wakajawa na hofu, wakajawa na woga. Lakini Mungu anasema yule ambaye anayelisikia neno la Mungu, mtu ambaye anampenda Mungu, Mungu anasema hakutumbia roho ya woga, bali ya nguvu, ya kiasi na ya upendo. Kwa hiyo nataka nikwambie siku ya leo, kila ulichokisikia, nataka ubadilishe mawazo yako leo, nataka ubadilishe mtazamo wako leo, nataka ubadilishe nia yako ya ndani leo. Aidha ulisikia kwa habari ya jehanamu ya moto, aidha ulisikia kwa habari ya mbinguni. Kama hakukwambia, kama hujawahi kuzisikia kabisa habari hizi, ndizo habari ambazo unatakiwa uzisikie leo. Ndizo habari ambazo zimenipa uzito wa kusimama mbele yako namna hii. Nataka nikwambie kwamba maisha yako yatafika mwisho. Uzima ulio nao si kitu mbele za Bwana. Maandiko yanasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, nayo inapeleleza yaliyoko ndani yake. Pumzi unayoivuta hiyo, kuna wakati pumzi itaondoka, kuna wakati maisha ulio nayo yatafika ukomo. Je, umejiandaaje katika safari ile? Umejiandaaje katika safari hiyo? Umejiandaaje katika maisha yajayo ya milele? Wengi tumekuwa tukiwaimbia nyimbo nzuri kabisa wanapotutoka namna hiyo, tunasema alale mahali pema peponi, apumzike kwa amani. Tunawaimbia nyimbo nzuri, tuonane paradiso. Nasema na Elia tutamuona, na fulani tutamuona. Lakini je, walikuwa na uhusiano na Mungu? Je, walikuwa karibu na Mungu? Je, walikuwa katika upande wa Mungu au la? Mungu wetu anasema kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 6. Wagalatia ile sura ya 5 na ule mstari wa 6 inazungumza kitu cha muhimu sana ambacho mimi na wewe leo tunapaswa tukitafakari. Mimi na wewe leo tunatakiwa tukiangalie kwa upya, tutazame kwa upya. Ni kitu gani ambacho kinazuia maisha yetu? Ni kitu gani ambacho kinaweka kiburi ndani yetu? Tunasikia leo, Bwana anahitaji kupitia kusikia kwetu tuamshe akili ndani yetu, tuamshe mawazo ndani yetu, na tutamani kufanana kile ambacho Mungu anasema na sisi katika jioni ya leo. Wagalatia ile sura ya 5, Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 6.
Wagalatia ile sura ya 5 na ule mstari wa 6.
Maana katika Kristo Yesu.
Sura ya 6 mstari wa 5. Samahani, sura ya 6 na ule mstari wa 5. Sura ya 6 na ule mstari wa 5. Unaweza kutusomea hapo?
Nitasoma Wagalatia sura ya 6 na mstari ule wa 5, neno la Mungu linasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Amen. Amen.
Amen.
Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Kama uliishi katika dhambi, hakuna mtu ambaye atakuombea utatoka mahali pa mateso. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 27, mara baada ya kifo ni hukumu. Leo kuna mtu anaweza akakudanganya, anasema tutakuombea, tutakuombea dua, Mungu atakurehemu, Mungu atakusamehe. Kuna sala watu wanaomba kwenye makaburi na kila mahali, sema tunamwombea marehemu kwamba Mungu aipumzishe roho ya mtu huyu mahali pema peponi. Ulikuwa mlevi, ulikuwa msengenyaji, ulikuwa ni mwongo, ulikuwa ni mchawi, ulikuwa ni mkabaji, ulikuwa ni jambazi, ulifanya vitu mbalimbali viovu. Je, Mungu yuko radhi na watu wa namna hiyo? Unapumzikaje mahali pema? Unakaaje mahali ambako sio upande uliochagua? Bwana anahitaji tufanye maamuzi leo. Bwana anahitaji tufanye maazimio ya dhati ndani ya moyo wetu leo. Kama tunabaki kuwa wasikiaji tu, ni sawa na mtu ambaye anajiangalia taswira yake kwenye kioo na anaondoka kasahau jinsi alivyo. Bwana hatamani kuwa ni watu wa namna hiyo. Maana mtu ambaye anajiangalia sura yake na kwenye kioo namna hiyo, mara anapoondoka na sahau sura yake jinsi ilivyo, ni mtu ambaye ni sawa na mtu ambaye analisikia neno la Mungu na asilitendee kazi. Kwa hiyo Bwana siku ya leo, muone ni vema siku ya leo azungumza na wewe jioni ya leo. Kusikia kwetu kutakuwa na faida kama tutaanza kujenga imani yetu ndani ya Kristo. Kusikia kwetu kutakuwa na faida leo kama tutajenga maisha yetu kwa ajili ya mtazamo wa milele. Mengi ambayo umeyasikia na bado utaendelea kuyasikia. Lengo kamili la Mungu uendelee kusikia kwamba bado ungali hai, utakuwa hauna nafasi ya kujitetea kwamba sikusikia habari hizi, sikuwa tayari kusikia habari hizi. Lakini Bwana anahitaji uweke maamuzi yaliyo sahihi. Maamuzi yaliyo sahihi ndiyo yataazimia utakuwa wapi milele. Maamuzi yaliyo sahihi ndiyo yatakuwezesha kuingia mahali ambako wewe mwenyewe umepachagua. Na mwanadamu mara baada ya maisha haya kuna sehemu mbili tu ambazo mwanadamu ataziendea, ama sehemu ya furaha ya milele ama sehemu ya mateso ya milele.
Ndio.
Sehemu ya furaha ya milele ni mbinguni pamoja na Mungu, na sehemu ya mateso ya milele ni jehanamu pamoja na shetani. Je, uko wapi sasa? Uko katika eneo gani sasa? Uko katika mazingira gani sasa? Bwana anasema na wewe jioni ya leo. Bwana anazungumza na moyo wako leo. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Sema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja na yeye na yeye pamoja na mimi. Neno hili ambalo nalisikia ni sauti ambayo Kristo Yesu anazungumza na wewe. Yesu anazungumza na moyo wako. Bwana anazungumza na moyo wako. Uko wapi sasa? Aidha uko mahali ambako unawayawaya kama mlevi namna hiyo. Maana anasema dunia inawayawaya kama mlevi na mzigo wa dhambi umeielemea. Aidha dhambi imekuwa ni kwazo juu ya maisha yako. Leo hii Bwana anahitaji utubu. Bwana anakuitia toba. Bwana anahitaji abadilishe maisha yako. Bwana anahitaji atengeneze maisha yako. Msomaji anakusomea andiko letu la mwisho, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Bwana anahitaji urekebishe njia zako leo. Bwana anahitaji utengeneze hatua zako leo. Bwana anahitaji uboreshe maisha yako leo. Nyakati zinazokuja hautakuwa na muda wa kujitetea, hautakuwa na wakati wa kusema kwamba mimi sikusikia kabisa. Unapolisikia neno la Mungu jioni ya leo, unapotega masikio ya kusikia habari hizi njema ambazo unazisikia sasa, Bwana anahitaji ubadilishe muonekano wako. Bwana anahitaji ubadilishe mtazamo wako. Kuna siku inakuja, maandiko yanasema watu watatamani kufa na kifo kitawakimbia. Kifo kitawakimbia wanadamu. Leo inaweza kuwa ni jeuri, leo inaweza kuwa ni kiburi kwa sababu unavyoonekana, kwa sababu ni mzuri, Kwa sababu ya maisha uliyo nayo, kwa sababu ya baraka mbalimbali ambazo Mungu ameweka ndani yako. Unaweza kuwa na jeuri, unaweza kuwa na kiburi namna hiyo, unaweza kuwa na majigambo ya namna mbalimbali, lakini wakati utafika utasimama hukumuni mara moja. Wakati utafika utasimama peke yako hukumuni, utatoa habari zako mwenyewe, utatoa hesabu ya maisha uliyoishi duniani. Umelisikia neno la Mungu sasa, unasema niko tayari kumwamini Yesu, unasema niko tayari kuokolewa. Popote pale ulipo, umelisikia habari hizi njema za ufalme wa mbinguni, unasema niko tayari kuokolewa leo, niko tayari kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wakati unao sasa, wakati unao sasa, wakati unao sasa, ukiwa bado ungali hai, wakati wa kutengeneza njia zako unao sasa. Wakati hautaupata tena, kama jinsi ambavyo yule tajiri na maskini. Tajiri baada ya kifo hakuwa na nafasi ya kuweza kurejea, hakuwa na nafasi ya kutengeneza njia zake, hakuwa na nafasi ya kuweza kusogea na Mungu tena, bali alibaki anajuta, alibaki akinung'unika, alibaki akisema, kule duniani ninao ndugu zangu kule, mahali hapa nilipofika sitamani na wao wafike, natamani waingie mahali ya raha isiyokuwa ya kawaida, natamani waingie mbinguni. Lakini watu walikuwa ni wagumu wa kuelewa, watu walikuwa ni wagumu wasio na ufahamu, mioyo yao imetiwa giza, akili zao zimetiwa giza, wanaona yamkini yale ambayo yanazungumza ni kama upuuzi tu. Maandiko yanasema neno la Mungu kwa wanaopotea ni upuuzi, bali wanaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kuna mtu ambaye yuko tayari kuokolewa leo. Kuna mtu ambaye leo yuko tayari kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana anahitaji afanye makao ndani yako leo. Bwana anahitaji afanye mageuzi ndani yako leo. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Sikia sauti ya Bwana yaniita,
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
nasikia sauti ya Bwana yaniita,
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
yaniita,
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
nasikia sauti yaniita,
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
nasikia sauti yaniita, haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita,
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita,
Oh, yaniita, haleluya.
nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Wewe ambaye unasema niko tayari kuyatoa maisha yangu kwa Bwana leo, unasema niko tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sauti ya Bwana inakuita. Roho wa Bwana anasema na wewe. Roho wa Mungu anazungumza na moyo wako. Roho wa Bwana amelituma neno hili kwenye maisha yako. Anahitaji moyo uliopondeka, moyo wa toba, ndio ambao utakupa nafasi ya kusamehewa na Mungu. Wewe ambaye uko hapa unasema niko tayari kumkiri Yesu, fatisha maneno haya badala yangu. Nataka nikwambie utakuwa umefanya jambo lisilokuwa la kawaida. Katika ulimwengu wa mwili utaona ni kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho wewe utakuwa umehamishwa na kuitwa kuwa ni mtoto wa Mungu. Maandiko yanasema naye alitukomboa katika nguvu za giza, akatuokoa, akatuketisha chini ya mwana wa pendo la Mungu, ambaye katika yeye tuna msamaha na ukombozi. Tuna msamaha na ukombozi juu ya dhambi. Uko tayari kumpokea Yesu leo? Fatisha maneno haya badala yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, na kwa sababu hiyo Bwana, nimetambua ya kwamba ulikuja kwa ajili yangu. Ulikuja kwa ajili yangu. Na kuanzia leo Bwana, ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu leo kwenye kitabu cha uzima. Futa jina langu leo kwenye kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu leo kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Asante Bwana Yesu kwa kunifanya mwanao, katika jina la Yesu, amen. Wewe ambaye umempokea Yesu leo, ninahitaji niombe na wewe. Nahitaji niombe na wewe popote pale ulipo. Nahitaji nikuombee. Bwana ni mwaminifu kabisa. Ufanya kitu ambacho ni cha kipekee, kitu cha muhimu sana. Ufanya kitu ambacho ni cha thamani kuu mbele za Mungu. Mungu anaiona thamani ya wewe kuweza kujua mwito wake kwa Bwana. Nahitaji nikuombee sasa. Naweza kunyosha mkono wako tu mahali popote pale ulipo, nami nitakuombea. Usione woga, usione mashaka, usione hofu yoyote ile, bali ni Bwana pamoja na wewe. Taji nikuombea. Nyosha mkono wako tu juu, nitakuombea na Bwana atatenda makuu katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watoto wako Bwana wa kiume na wa kike ambao wamekuja kwako Bwana jioni ya leo. Umesema nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike, kwa haki yako niponye, kwa jina la Yesu Kristo. Watazame watoto wako Bwana, wako walio na shida mbalimbali, wako walio na mateso mbalimbali, wako waliokuwa na kila aina ya mihemko ya dhambi. Roho Bwana amekukimbilia wewe jioni ya leo. Na zaidi sana Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kama jinsi ambavyo Farao alivyofuatia wana wa Israeli akitaka kuwarudisha nyuma, Roho Bwana, kwa jina la Yesu, watazame watoto wako Bwana ambao wamekufuatilia wewe Bwana Mungu uliye hai, naomba washindie, naomba wape neema ya ushindi kwenye maisha yao, na nguvu zako e Bwana ziwatamie usiku wa leo, na Bwana wape neema ya kukaa uweponi mwako daima, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Wewe ambaye ni mgonjwa, ambaye unahitaji uponyaji, weka mkono wako wa kuume kifuani, nitaomba na wewe. Aidha ni mgonjwa, una ugonjwa wote unakusumbua, na changamoto na tatizo sugu, mwamini Bwana, mwamini Mungu. Weka mkono wako wa kulia wa kuume, weka mkono wako wa kuume kifuani, nami nitakuombea. Nguvu ya Mungu inapita. Nataka nikwambie kwamba utapokea uponyaji jioni ya leo, na Bwana atakutendea kipekee katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uwezo na mamlaka, jina la pita majina yote. Bwana amesema katika Matendo sura ya 4 mstari wa 12, kwa kuwa hakuna jina lolote waliopewa duniani wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Watazame watoto wako Bwana, wako wenye shida mbalimbali, wako wenye mateso, wako wenye uvimbe tumboni, wako wanaoteswa na madonda yako, wako wanaoteswa na kila aina ya matatizo sugu, wako wanaoteswa na sickle cell anemia, wako wanaoteswa na miguu kuwaka moto, wako wanaoteswa na vitu kutembea ndani ya mwili, wako wanaoteswa na nguvu za giza, wako wanaoteswa na hofu. Ninaagiza jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kila hofu zilizokaa na kutanda juu ya watu, naziamuru jioni ya leo ziwaachie, naziamuru jioni ya leo ziwaachie. Kila mateso sugu kwa mwanamke, kila mateso sugu kwa mwanaume, ninaamuru jioni ya leo kila aina mateso mbalimbali na yakomesha jioni ya leo kwa jina la Yesu, na yakomesha jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kila upepo wa magonjwa, kila upepo wa magonjwa ya utasa, mateso ya kila aina, ninaamuru jioni ya leo, toka juu ya watu hao kwa jina la Yesu, toka juu ya watu hao kwa jina la Yesu. Roho Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru kuanzia sasa operation maalum dhidi ya wagonjwa, operation maalum kwa ajili ya kila anayesumbuliwa na tatizo lolote lile, kisukari, kiharusi, presha ya kupanda na kushuka, ninaamuru jioni ya leo, pokea uzima jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kila anayeteswa na mapepo, ninaagiza jioni ya leo, kila anayeteswa na uchawi jioni ya leo, funguka kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina mateso sugu, ninaamuru yawaachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wako sasa, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema, na siku ya leo imekuwa ni siku ya pekee kwa ajili yako. Amini Bwana amekutendea katika jina la Yesu. Aidha, kwa nambari zetu za simu unaweza kutupata tokea mbali zaidi, tuko nyuma tu hapo maeneo ya watumishi, unaweza ukatupata hapo. Tunapatikana siku ya Jumapili kama leo, Na tunapatikana siku ya Jumatano, jifunza neno la Mungu namna hiyo. Lakini pia siku ya Ijumaa ni siku ya maombi na maombezi. Kama una shida mbalimbali, una changamoto yote ile ambayo inakusumbua, karibu tutasema na wewe, na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, yeye asiyeshindwa, yeye ambaye niko ambaye niko, atakuweka huru na mzigo wako utaondolewa juu yako. Haleluya. Nambari zetu za simu hizo nahitaji kuwasiliana pamoja nasi, unaweza ukatupata kupitia nambari hizi. Unaweza ukaandika nambari hizi za simu ni 0693 191 581. Tarudia tena nambari hizi zetu za simu, tunapatikana hapo kwa 0693 191 581. Tarudia tena kwa mara nyingine ya mwisho, nambari zetu za simu ni 0693 191 581. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Bwana akutendee mema katika nchi ya walio hai, ubarikiwe na kuzidi katika jina la Yesu. Uwe na wakati mwema katika jina la Yesu, amen.